Hakikisha uwe makini na biashara zako. Maana unajua ukiteleza tu kidogo tu pap, utalia kilio hicho ambacho sio cha nchi hii. Namwambia ukweli.
Nafikiri unanijua vizuri dadako.
Asante.
Huwa silembi hata siku hiyo. Niko busy na niko makini kweli kweli.
Asante. Okay. Okay. Sasa mimi naona muda umeniishia hapa maana sina muda kabisa mrefu kuwepo hapa. Hawa wanakunywa nani chai shule, si ndio eh? Wataenda kunywa chai shule. Sawa, nimechelewa. Okay?
Kaka, are you okay?
Yeah. Yeah, niko sawa, I'm okay.
Okay.
Okay, tusimame. Sawa eh? Sorry, okay? Wamekuwa pole sana. Mke wangu twende try.
Maana naona kama haupo sawa.
Niko sawa, ondoa shaka.
Haya mwanangu, tuwahi tu mtakunywa muda ukishaisha.
Sister. Ni sawa.
Mchana mwanangu. Sawa eh? Mabegi yako wapi? Nishatenga kabisa eh?
Sikia. Wakati mwingine ukiniona katika hali kama hii, usijaribu jaribu kuniuliza maswali kwa sababu unajua tushafika. Sisi tumeona vizuri. Kwa hiyo inabidi uvunge, piga kimya.
Okay. Fine.
Okay.
Kazi njema.
Okay, kazi njema. Bye bye.
Bye.
Bado hujaenda tu? Ndio naenda. Unaenda kuemea? Ndio. Haya, wai basi kwa sababu mimi napeleka hao shule, kuna sehemu nitapita tu. Sitachelewa kurudi.
Bosi unatoka?
Pumbavu wewe. Hivyo. Maswali kipuzi. Mke wangu.
Niambie.
Mimi nataka tu niseme kitu kimoja mke wangu. Hata mimi mwenyewe napenda sana kukaa na watoto wangu. Lakini si kwamba ninapenda. Lakini kulingana na majukumu ya kazi kama unavyoona, natafuta fedha ili watoto wangu wasome kwa bidii.
Mimi sasa hivi mwenzangu nishazoea. Kwa maana ni kila siku kazi kazi. Da. Too much. Nitavumilia, nitafanyaje sasa?
Kwa hiyo jukumu letu mimi na wewe ni kuhakikisha watoto wetu wanakaa katika mazingira yaliyo bora.
Kweli.
Yeah.
Sina namna.
Usijaribu siku itakuisha tu.
Lakini maisha yangu natakiwa na sisi tupate muda ujue wa kupumzika eh. Unajua wakati mwingine hata watoto wanakumisi, sema tu. Eti.
Naelewa.
Wanajua kabisa nabii yao wanafanya nini, kwa hiyo na wenyewe wanavumilia tu. Kwa faida yao na faida baadaye.
Muhimu ni sisi wazazi kuhakikisha watoto wetu wanapata malezi ambayo ni bora zaidi.
Ah, mimi nafikiri niwaache.
Okay.
Sawa. Hakikisha unakuwa makini, sawa?
Haya, usijali.
Haya. Okay. Okay, see you later. Okay, bye.
Bye.
Bye bye. Sasa
Haya, usijali.
sawa. Hakikisha unakuwa makini. Si unajua mgeni eh? Okay.
Bye.
Bye bye.
Haya, kazi njema.
Okay.
Baadaye.
Haina neno.
Haya.
Bye. Ah, Arvin. Bye. Celista, bye.
Bye.
Okay.
Eti, Felista. Mmemsikia dadi wenu? Mfuate maneno mlioambiwa na baba. Sio kila siku mkirudi nyumbani mkimkosa, dadi yuko wapi? Dadi yenu yuko busy mwanangu. Sawa Avin. Mkasome. Jioni nikirudi mtanikuta, sawa eh? Kazi yetu shule.
Nina maongezi na wewe Stella, kama hutojali.
Bila samani. Unaweza kunisubiri au nitaenda tu nichukue mwenyewe?
Lengo la kusimamisha hapa ni kuhusu mume wako.
Hebu tusogee pembeni kwanza.
Itabidi nikueleze tu ukweli. Mume wako kabla ya kukuoa alikuwa na mke mwingine.
Hebu ngoja kwanza. Unanifahamu vizuri lakini?
Nakufahamu.
Tuendelee tu.
Yule mwanamke walikuwa wanaishi maisha magumu sana, maisha ya shida sana. Baada ya siku chache yule mwanamke alifariki katika mazingira ya kutatanisha. Na inavyosemekana mumewe ndio alishiriki kumuua yule mwanamke ili kupata mali.
Kivipi?
Alichukua jukumu la kumuua yule mwanamke ili aweze kufanikisha malengo yake. Na kweli baada ya muda mchache tukamwona Antoni amebadilika sana. Amefanikiwa, amekuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo mimi nikaona si vema wewe kama mwanamke mwenzetu tukuache. Ni bora tukueleze ukweli kuhusiana na mumeo.
Sawa.
Dada, kuwa makini nayo nayokueleza.
Sawa.
Haya, ni hayo tu.
Haya, nashukuru.
Haya.
Wasikudanganye watakupa chochote, wataitwa wapi kubaya, ana mabaya, hawatokubali jirani yako wenye wanapenda siri, hawatokujali kipenda nacho lazima fanya siri. Kubali. Ah, sister hivi yupo. Ah, si pia mtamalizia hata baadaye.
Dadake. Naona umetulia mwenyewe. Dada.
Oh.
Nakuona upo.
Amna, na wasapika tu, si unajua?
Unawasafika. Kuna jipya huko mtandaoni.
Mambo ya kawaida tu.
Dada, hivi nikuulize swali.
Niulize.
Hivi kaka, hivi unamuelewa kweli? Ila mimi najua tu kuna jira. Hivi yani akitoka kazini, yani unakuta ni mtu mwenye mawazo mengi, anaongea peke yake, ana tatizo gani?
Uko jikoni umemaliza kazi zako?
Ndio. Nimaliza. Kwani kuna tatizo dada?
Iwe mwanzo na mwisho kuniuliza maswali haya. Alafu hapa umekuja kufanya kazi, sio kuchunguza mambo ya watu. Tumeelewa?
Ndio.
Fanya kilichokuleta.
Aya basi dada. Dada, nimekuelewa. Hey, upo jikoni. Nimefurumusha yale unayoyapenda.
Ah, wewe acha basi haya. Maana nasikia harufu ya pilau inanukia balaa.
Ehe, hiyo hiyo pilau.
Nahisi natumai nitaenjoy sana.
Dada. Dada. Dada, dada. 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 Dada, dada. Dada, kuna nini?
Na nimeanza na wewe. Nitamalizia na kaka yako.
Dada. Shida nini dada? Dada. Shida nini?
Wifi vipi?
Safi mambo.
Shwari. Kuna tatizo?
Hamna tatizo. Za huko ulikotoka?
Uko poa?
Niko vizuri.
Kuna shida?
Niko poa.
Wifi bwana, wewe rafiki yangu, acha kunificha basi.
Hamna, sina jambo lolote. Kama ningekuwa na shida ningekupigia simu, simu si hapa. Ina vocha.
Aya, ngoja mimi nikabadilishe.
Haya, poa. Watoto wangu.
Wanangu. Hamjambo. Marhaba. Marhaba. Umepoa hivyo? Njoo. Mimi
Tu njoo kaka mwanangu. Za shule.
Ndio.
Mko poa?
Ndio.
Vueni mabegi kwanza kwa maana mlivyochoka. Ndio shule wanangu. Ila mjitahidi tu mpasue kama mwaka jana. Sawa eh?
Sawa.
Niambie. Uko poa?
Ndio.
Vipi? Masomo inasemaje?
Naenda vizuri.
Haya. Leo nimewapikia pilau. Wewe unapendaje?
Ndio.
Huyu mpenda chips inabidi asubirie zamu yake. Ila pilau tutakula eh? Haya, yaani mkabadilishe mje tupakue tule wote, nilikuwa nasubiri.
Sawa.
Haya.
Wewe hivi unanifanya mimi kama babu yako eh? Usinizoe vibaya hivyo. Tumeelewana vizuri? Bosi.
Anthony, nadhani umeona nilichokifanya jioni hii ya leo. Huu ni mfano mdogo sana. Umetukimbia kwa muda mrefu. Huu ndio mwisho. Anthony, huu ndio mwisho. Hauwezi ukakimbia hatima yako. Sasa nataka nikuoneshe kitu ambacho nachoweza kukifanya.
Hapana mto! Ukijaribu kuigusa familia yangu, I say, hizo ndevu zako nitazibadilisha kuwa chakula changu cha mwezi mzima.